Nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi, alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo,
Oh my God. This grammar now, wow.
kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya?
Don't believe politicians.
Sasa Kenya imejaa uongo.
Sasa mmejionea wenyewe.
Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa.
Exactly.
Wanasiasa ni liars and conmen. They don't fight for you.
Alitoa hakutoa?
They fight for their stomach.
Nataka kusema pole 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 watu wa Kiserian.
I don't like where this is going.
Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo.
Chunga sana.
Ni muongo si muongo?
Chunga sana.
Ni muongo si muongo? Tunaunda chama yetu ya siasa.
Look at this.
Watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5.
That's good though.
National chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Tutasimamisha kutoka rais, gavana, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari?
Kenya vile iko saa hii, hizi reshuffles Ruto anafanya hazitusaidii.
Useme haraka.
Wewe.
Wakenya wote wakikaa chini, mtu anapiga hesabu, bado siku ngapi uchaguzi ifike? Na Mungu pia akiweza kuleta baraka mapema, pia tunaweza kushukuru.
What is the meaning of this?
Tunaweza kuwa tunangoja 2027 na Mungu atuletee baraka mapema. Labda afanye handshake na Mungu.
What?
Labda afanye handshake na Mungu. Lakini hii ingine ni waste time.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Duale kwa hell. Hapana.
My God.
Hapo naye sio kuzuri kusema tu kweli.
Look at my face.
Hapo kwa Duale naye kusema tu kweli sio kuzuri. Tutadungwa dawa ya ng'ombe.
What?
Tutadungwa dawa ya ng'ombe. Wacheni kucheza na maisha yetu.
What is the matter with you?
Hawa wakubwa wakigonjeka. Ndege tua mpaka Amerika.
Hey, wacha niongee hii kitu itoke kwa wananchi. Msikae wajinga. Pesa yoyote mwanasiasa anakupea sio ya mwanasiasa. Ile chumbu unanunua, hii nguo unanunua, hii longi unanunua, hii kiatu unanunua, hiyo pesa inarototi inaenda Central Bank. Walimu sasa hivi wamefungua biashara kwa wazazi.
Chai.
Ndio unaona walimu kwa hii bunge wamenona sana.
Those are demons na matumbo makubwa na mnasema Kenya ni baya.
Mwalimu akiwa na watoto 50 kwa klasi,
Shut up everybody. Listen.
anatuma mtoto mmoja, kila mtoto mayai moja moja, mayai moja moja. Na hiyo mayai ni 50. Na wanafanya sambo na mayai moja.
Ni buri wewe.
49 inaendanga wapi? Hii mayai 49 walimu wanapeleka wapi?
Nimesikitishwa sana.
How do you sack a father kwa sababu he's concerned about abduction of his child?
Muturi, wewe usijali. 2027 haiko mbali. Mimi nakuhakikishia ile serikali ambayo tunakuja kuunda 2027.
Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027.
Stupid. Get to know each other.
Haya maneno yote yakiwa pale ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana.
Tutaki speed mingi sana, twende pole pole.
Wameshikana kwa serikali ya broad based.
We don't care.
Ati sasa utaenda huko uta Hey.
Hakuna kitu Ruto atafanya imsaidie kupata second term 2027?
Nani naeleza wewe?
Hakuna kabisa, hakuna. Labda afanye handshake na Mungu. Hakuna kitu atafanya ili apate second term.
Sasa leo nilikuwa nafuatilia clip fulani ya Nuru Okanga akiwa Jacaranda kama kawaida. Okanga kuna mahali ame make sense. Nuru anasema vizuri, walimu wa CBC ama walimu wa siku hizi wanasiaga sana shuleni. Okanga ametoa reasons zenye hata mimi mwenyewe nimeona Okanga ana make sense. Kwa sababu Okanga anasema mwalimu anafunza darasa yenye iko na 50 pupils, ama wanafunzi hapo ni wangapi? 50. So anaambia wanafunzi kila mtu anafaa kukuja na mayai moja moja on Monday. Hiyo ni mayai 50 already. On Tuesday anasema kila mtu anafaa kukuja na kitunguu ya 5 5. Hizo ni vitunguu 50 already. Then on Wednesday anasema kila mwanafunzi anafaa kukuja na nyanya ya 10 bob. Hizo ni nyanya 50 already. Alafu anamalizia ana group au wanafunzi ama anawaweka into groups. Kila group inakuja na Royco cube. Kuna hii group inakuja na Royco cube, ile ingine inakuja na tuseme kama chumvi, ile ingine itakuja na tuseme hata labda maziwa. Ikifika Friday, Okanga anasema mwalimu amepata shopping ya mwezi mzima. Na unajua Okanga anasema mbele ya kamera walimu wakiona, anasema that is why ukiangalia walimu wa saa hii wako na vitambi, wamenona, hawana stress. Nyinyi mkilalamika huku nje ati serikali imeharibu uchumi, mwalimu anajua lazima mzazi atapokea nyundo, ataleta hata kama ni mahindi. Na hapo mi naona Okanga ana make sense, kwa sababu ukiangalia saa hii walimu hawalalamiki, wamerelax kwa sababu wanajua nini, mzazi ndio atagharamia. Hapo raundi hii mimi nimekubaliana na Okanga. Okanga anasema sasa hivi ukiangalia walimu hawaongelei serikali, hata saa hii hawaitishi mgomo kwa sababu jikoni kuko full. Na yenyewe hatujawahi kaa venye tumekaa hivi before walimu waitishe mgomo. Wanakaanga tu kidogo, unasikia notice notice, lakini this time round wametulia, na ndio inafanya Okanga anasema CBC imelea walimu sana. You can imagine. Sasa sijui Okanga anasema ukweli ama anadanganya kulingana na wewe. Mimi on my side, mi naona Okanga ako 50-50. Kuna mahali anasema ukweli na kuna mahali Okanga anajaribu kuchoma kidogo. We imagine anasema ati hii vitambi yote unaona walimu wakiwa nayo ni chakula ya wazazi. Anyway, ni sawa. Mi sina issue. Mi sina issue. Mi siwezi tetea walimu ama siwezi tetea Okanga. Italingana we mwenyewe. Unaona Okanga anasema ukweli ama Okanga anadanganya. Anyway, mi sina otherwise. Ni kusema tu thanks kwa wale ambao wamekuwa wa fans. Pia kesho tutakuwa hapa. Make sure unafanya kama kawaida. Nyinyi mnajua venye si ufa. So I don't need to remind you. Cheza kama wewe, niambie venye unataka pale comment section, then tusonge teketeke ama vipi? Hadi kesho, I wish you a nice Monday. Goodbye.